Tofauti. Mvua ilikuwa imenyesha toka asubuhi na baadaye pia mchezo ukiwa unaendelea ikanyesha na hali ya mazingira uwanja haikuwa vizuri sana. Jambo ambalo wakati dakika kama 10 15 za kwanza watu wengi tulijua hii mechi itakuwa ni ngumu sana kwa upande wa kikosi cha Young Africans kwa sababu kwa namna ambavyo midfield yake ameanza nayo ya Khalid Aucho na Mkude. Mkude tunajua ni pasa mzuri sana, pasi ambazo zinatembea chini. Yeah, sio mzuri sana kwenye kuinua mipira ambayo haiendi kwenye mwelekeo ambao ni sahihi. Yaani mpaka Mkude unamuona nungunungu ameinua macho yake kupiga long ball, maanake ni eneo ambalo tayari kuna mtu ameshapita katika nafasi. Kwa hiyo maanake tulikuwa tunajua ni mechi ambayo Yanga watapata shida katika eneo la midfield. Lakini cha kushangaza ni kwamba nilipenda mabadiliko ya Jonas Gerald Mkude kwenye kufanya kazi. Unajua Mkude jana amekaba sana kwa sababu Khalid Aucho tunajua ni mtu ambaye ni big man. Kwa hiyo uwanja ukiwa upo katika mazingira mazuri kama yale ni ngumu sana kwake kukimbia umbali mrefu. Alafu pia hata ukimwangalia mguu wake wa kulia una bandage nyingi sana kwenye misuli, lakini pia kwenye eneo lake la goti. Kwa ni mtu ambaye unamwona kabisa hawezi kufungua miguu yake zaidi ya pale ambapo alikuwa anakionyesha. Kwa hiyo Mkude alifanya kazi kubwa sana na hii inatoa picha mpya kwamba bado mpira wetu wa Tanzania unamhitaji sana Jonas Gerald Mkude. Mpaka sasa hivi for me, kuanzia timu ya taifa ya Tanzania bado hatujapata mchezaji ambaye mwenye tabia zile wazungu wanaita deep line playmaker midfield. Mchezaji mwenye hizo tabia bado hatujapata ukimwondoa Jonas Gerald Mkude. Lakini pia hata Fabrice Ngoma. Alex amezungumzaga sana kipindi cha nyuma kuhusiana na kwamba timu inamkosa mtu kama Mkude. Lakini iko wazi ni kwamba yani Fabrice Ngoma alikuwa ni mchezaji mwenye daraja kubwa sana kabla hajaja Tanzania, si ndio? Na wakati anakuja Tanzania alishavikwa profile kubwa ya kwamba amenyang'anywa airport na nini na nini na nini. Lakini ujio wake ndani ya klabu ya Simba watu walijua ili ndio suluhisho la matatizo yote ya ile pacha ya Mkude na James Kotei, ile pacha ya Mkude na Mzamiru Yasini, pacha pia ya Taddeo Lwanga na Mkude. Pacha pia kuna midfield mwingine alikuwepo hapa katikati, Brazil yule Fraga Vieira, ndio tayari inakuja kuwa suluhisho.
Fraga.
Lakini mpaka sasa hivi nafikiri ukienda kwa mabeki wa Simba ndio wanalojibu sahihi kwamba wai, kwa nini mnaruhusu magoli kila siku.
Samia.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee.